Safi, namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamina. Ni wakati wa shamra shamra za Simba Day. Yani unajua ikifika kipindi kama hichi Simba, mashabiki, wapenzi, wanachama tunaona kama ni kipindi cha sikukuu, na pia ni kipindi ambacho tunamrudia Mungu. Yani ni kipindi hichi wale wana michezo wote huwa tunamrudia Mungu. Kwa sababu gani? Unajua Simba kama Simba, Simba Day ya kwanza tulianza maeneo ya Bunju kwenda kuombea dua marehemu waliotangulia, wazazi wetu, wachezaji wale wa zamani waliotangulia, mashabiki, wapenzi, tulikuwa na kuombea dua. Lakini pia tulienda kuzindua jezi zetu maeneo ya Morogoro Mikumi, tulienda kuzindua Simba Day Morogoro mjini. Baada ya hapo tukarudi furaha ya mashabiki pale Mwembe Yanga, matawi yote tulikutana pale, matawi ya Karume Unstoppable, Ubaya Ubwela, tulikutana na matawi ya Mpira Pesa, nini hawa Mpira Maendeleo, matawi mengi tu tulikutana pale, Wekundu wa Terminal. Kwa hiyo ni furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao tumeandaliwa na uongozi wetu wa Simba Sports Club. Lakini pia furaha hii hatutomsahau mzee wetu Hassan Dalali, yani ndio waasisi, na kila tukio mzee wetu huwa tunamuona katika haya matukio ya Simba Day. Lakini pia jana kulikuwa na zoezi la utoaji damu lilifanyika hapa maeneo ya Karume, na pia wametuambia watatupa cheti kwa sababu tumevunja rekodi ya mwaka jana. Tumeivunja rekodi wenyewe. Tulitengeneza rekodi hapa Karume Unstoppable mwaka jana katika tawi la Karume Unstoppable, na mara hii rekodi ile tumeivunja. Yaani jana ile ile kabla hawajahesabu zile damu lita ngapi, lakini yule mkuu wa pale alituambia Karume Unstoppable mlitengeneza rekodi yenu, lakini na leo mpaka sasa hivi saa 7 mmeivunja rekodi ya mwaka jana. Kwa hiyo wametuambia watatuletea cheti maalum hawa benki ya damu ili kije kikae hapa katika tawi letu la Karume Unstoppable. Kwa hiyo mtangazaji uliosema kama ni tawi kubwa, sio tawi kubwa tu kwenye mpira, hata kwenye mambo ya jamii tunajitoa. Leo hii tuna kikao chetu hapa katika tawi kwenda kupeleka misaada katika vituo vya yatima kilichopo Tabata. Hapa kuna juisi, kuna vyandarua, kuna sabuni, kuna sabuni za kuogelea, kuna sabuni za kufulia, kuna kila aina. Tunakwenda kupeleka misaada hii katika vituo vya yatima. Lakini sisi kama tawi tunafuata maelekezo kupitia kwa Simba Day, uongozi wa Simba. Haya mambo ilikuwa wafanye kama Simba kama Simba, uongozi wa ngazi ya juu. Lakini kwa sababu wao wameitangaza Simba Day mpaka kwa matawi, tumeona na sisi tujitoe. Wanachama wameleta misaada yao, mashabiki wameleta misaada yao, watu wa kawaida wameleta misaada yao, tunaenda kupeleka kwa watoto wenye mahitaji maalum. Na hii huwa tunafanya sisi kila mwaka. Kila zoezi hili likianza Simba Day, huwa kama tawi letu la Karume Unstoppable huwa tunakwenda kwenye vituo vya yatima kwenda kuwapeleka. Lakini hii unajua ni baraka. Tukiacha mambo ya mpira, lakini tunapata baraka katika jambo hili. Mwenyezi Mungu anatutengenezea mambo yetu kupitia kwa mambo hayo. Unajua Mtume anatuambia katika nyumba bora miongoni mwa nyumba bora duniani ni ile ndani yake kuna mtoto yatima, na mtoto yatima huyo anafanyiwa wema. Na nyumba mbaya miongoni mwa nyumba baya hapa duniani ni ile nyumba ambayo ndani kuna mtoto yatima na mtoto huyo yatima anapata adhabu, yani hapati wema, hafanyiwi wema na wale waliomlinda. Kwa hiyo ukiangalia nyumba bora hapa duniani sio nyumba yenye vioo, sio nyumba sio yenye chipping, sio nyumba yenye rangi mzuri. Unaweza ukawa nyumba yako ya udongo lakini ndani kuna mtoto yatima na unamlea vizuri, lakini Mtume anatuambia ndio nyumba bora miongoni mwa nyumba bora hapa duniani. Kwa hiyo sisi tumefuata maagizo kwa uongozi wetu, lakini pia tumefuata maamrisho ya vitabu vyetu. Kwa hiyo leo tunatarajia kukamilisha zoezi hili na kwenda kuona watoto yatima.
Ni jambo zuri na nipende kupongeza, lakini niseme pia na mimi niahidi nitakuwa sehemu ya safari yenu ya kesho. Lakini pia nikasema ngoja nipongeze wana Simba, mkiamua jambo kwa kweli hamnaga mbambamba. Mpaka muda huu takriban sehemu zilizobakia za kukata tiketi ni sehemu ya VIPC tu, sehemu nyingine zote tayari sold out. Kwanza niambie ni namna gani nyinyi kama matawi mmeshiriki katika kuhamasisha na kuhakikisha tiketi zinaisha?
Matawi ya Simba tumehamasisha ukataji wa tiketi, lakini sio kuhamasisha tu, kwa sababu jambo lolote unaweza ukalihamasisha lakini lisiende. Ni uzuri wa timu na uungwana wa mashabiki wetu. Unajua hata wafanyabiashara huwa muda mwingine wanahamasisha njoo ununue, njoo ununue, lakini bidhaa mbaya Haiwezi kutoka. Kwa hiyo pamoja na kuhamasisha, lakini na uzuri wa klabu yetu, lakini na mashabiki wetu huwa wanajitoa wakiambiwa jambo la Simba Sports Club, huwa wanajitoa sana. Hebu angalia zoezi la kutoa damu kama nilivyokuambia, lakini angalia jana nimetembelea pale Sunderland Kariakoo kwenye duka la Sunderland la jezi, wanauza jezi. Hakuna jezi hata moja nyekundu, hakuna jezi hata moja nyeupe, kulikuwa na jezi za blue tu. Hebu angalia mashabiki wamehamasika, wanachama wamehamasika kwenda kununua jezi umeona za Simba Sports Club. Leo hii ukaenda pale chini katika jengo la Simba Sports Club, jezi ya Simba unaipata mpaka shilingi 60,000 kwa jezi nyeupe na nyekundu. Lakini yote hii ni jambo zuri, japo kama wao walituambia sanda, lakini sanda ni nguvu ya sanda na tumefanya kazi mzuri. Kwa hiyo unaweza ukahamasisha jambo, lakini jambo lenyewe kama litawa ni baya, basi hakuna mtu atakayehamasika. Lakini Simba ni Simba mzuri, mambo wanayofanya ni mazuri, na ndio maana mashabiki wanayafuata. Leo hii tumehamasisha hili jambo letu hili katika vikao vyetu tunavyofanya hapa katika tawi la Simba, yaani tunakuwa na chama 20, 30, lakini tangu tuanzishe hili swala hili la kukwenda kuwatembelea watoto yatima, wanachama wote wa Karume Unstoppable 100, takriban 100 huwa wanahudhuria katika vikao. Kwa sababu gani? Wanaona Karume Unstoppable tunafanya jambo jema na misaada wanaileta hapa wanachama wa Karume Unstoppable, na kesho tunaondoka hapa mguu kwa mguu mpaka Tabata kwenda kuvipeleka hivi vitu. Kwa hiyo jambo lolote likiwa zuri na uweledi wa uongozi ukisimamia vizuri, watu wanaitika. Lakini leo ukifanya vibaya, watu watakutakataa. Kwa hiyo sio kuhamasisha tu peke yake, lakini na ubora wa ile jambo na usimamizi mzuri ndio tunakwenda nao hapa katika Karume Unstoppable, lakini pia katika Simba yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hayo mengine yote tunayaona ni uzuri wa Simba. Simba ni jambo zuri, na inapofanya Simba jambo lolote inakuwa ni zuri. Hata mashabiki wa Simba wana moyo. Yaani mashabiki wa Simba wana moyo, na Simba wana mashabiki wa Simba wanaipenda klabu yao kwenye moyo wao. Yaani mimi nakwambia ukweli, watu Simba hawajaiona, umeona, isipokuwa sisi watu maalum ndo tunaiona Simba kule Misri. Lakini wanachama wengi Simba hii hawajaiona. Lakini kila mwana Simba utakayemuuliza kuhusu Simba hii anakwambia hii Simba haijai kutokea. Kuna mtu pale anaitwa Jean Ahoua. Au huyo ni mtu hatari kabisa ndugu yangu. Kuna Fernandez. Yaani ndugu yangu Simba hii. Na hapo hapa nyuma yake kuna mtu anaitwa Okejepha. Namba 6 Okejepha, afu namba 8 hapa kuna mtu anaitwa Fernandez. Afu Jean Ahoua huyu anakuja namba 10. Afu namba 9 hapa kuna mtu anaitwa Mkwala. Huku pembeni kuna Mutale na pembeni kuna mdogo hapa anaitwa Chasambi. Hatari ndugu yangu. Yaani yeye Simba hii haijai kutokea. Nimeiona juzi clip moja katuma dada yangu mmoja Agi. Yaani ile kuna pasi imetoka. Yaani hatari ndugu yangu. Kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Yaani huyu Fabrice Luamba Ngoma unayemuona yule anasubiri kwanza kwa huyu mtu anaitwa Fernandez.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kutokuwepo kwa Kibu hakujaleta pengo lolote.
Sasa ndugu yangu, Kibu ni mchezaji wetu, kusharifawe. Lakini mara hii tumeleta mashine.
Kwa hiyo Kibu
Na ndio maana kina hawa wengine hao waliona safari mapema, kina Chiba waliondoka mapema. Kwa sababu wewe utacheza wapi?
Unataka kusema kwamba Chama naye hafiki popote?
Sijasema Chama, nimekuambia kuna mtu anaitwa Chiba.
Kumbe Chiba.
Mapema, sijasema Mimi nitamtaja Chama sasa, wewe Simba utamtaja Chama kweli?
Ndio nani huyo?
Wewe kule yenyewe umefunga magoli 6 na assist ngapi?
Nilikuwa sihesabii hizo. Hebu nikumbushe.
Simba Yanga wameenda kule kwenye mabonanza, tena wamecheza na watoto wadogo wachanga kabisa. Wewe mchezaji anapata mpira hapo anampa adui ndani ya box. Lakini Chama magoli yale 6 ana assist hata hii. Wakati wa Chama, kipindi cha Chama miaka 4 nyuma, ukisikia magoli 3 yamefungwa, Simba imeshinda goli 3-0, basi Chama hapo ana assist hizi 2. Lakini huyu Chiba magoli 6 ana assist hata hii. Watu hata kule wenyewe tushamsahau.
Kwa hiyo mshamsahau. Tarehe 8 sio mbali ujue.
Kuna mtu ndugu yangu anatoa assist mpaka zingine chafu. Huyu unamuita Fernandez.
Bwana, tumalize ili ni kuache muda wa kikao kuongea na wana Simba wenzio. Uwaambie wale mashabiki wa Simba ambao wapo maeneo ya jirani na tawi hili, lakini pia ambao wapo Tabata. Je, namna gani wanaweza kafika katika eneo hilo, lakini wanaondokaje hapa? Mnakutana kule ama wanafika hapa tawini?
Tumepanga tuondoke hapa kesho mida ya saa 3, tutaondoka hapa tutaelekea katika kituo Cha mahitaji maalum maeneo ya Tabata. Tunakutana hapa Karume Unstoppable, na Karume Unstoppable ukija hapa maeneo ya Karume kwenye soko la mitumba na mabegi kuna matawi mawili ya Simba. Kwanza napongeza, na yote yanaitwa Unstoppable. Kwa hiyo ni lazima kwanza ukija hapa uulizie tawi la msemaji anayeitwa Uchebe Online ndio maarufu. Mwenyekiti wake ni Saidi Protas. Lakini ukija tu bana, nataka Karume Unstoppable, msemaji hiyo tawi anaitwa Uchebe Online, utaletwa. Na tawi letu sisi linaangalia soko la Karume. Lakini ile tawi jingine B linaangalia makaburi. Kuna tawi linaangalia soko na kuna tawi jingine linaangalia makaburi ambalo hili linaongozwa na GB. Kwa hiyo tunaomba wanachama wale kesho ambao watawahi waje hapa Karume Unstoppable mida saa 3, saa 3:30 tutaanza safari. Lakini ndugu yangu nikwambia Simba na viongozi ambao makini. Tangu Simba ianzishwe hatujapoteza uweledi wa rangi za jezi zetu. Simba jezi mama ni nyeupe na nyekundu. Kipindi hicho nyeupe tunacheza ugenini, nyekundu tunacheza nyumbani. Baada ya Simba kuingia katika michuano ya kimataifa ya CAF, CAF akatuagiza tuongeze rangi moja. Kwa sababu unaweza ukaenda kule kwa kuta wewe jezi yako ya ugenini na yule ambaye mwenyeji naye na ile ile nyeupe. Kwa hiyo lazima uvae ile jezi ya tatu. Kwa hiyo sisi tukatoa ya blue. Wenzetu wana kijani na njano, wakaongeza nyeusi. Lakini nikwambie saizi ile njano, amuseme waandishi wa habari, ile njano saizi imetupwa. Inawekwa rangi ya chungwa. Yaani kwenye njano Yanga wametoka. Ndio maana nakwambia ile JSM ni Simba tupu. Wale viongozi wa JSM wote ni Simba. Wameiondoa ile njano, wameenda kuweka rangi ya chungwa. Ambayo rangi ya chungwa kuna kipindi cha nyuma tulitengeneza sisi jezi za kwenye mazoezi rangi ya chungwa. Timu ikaenda pale kwa mfano home hapo pale kabla mchezo wanavaa rangi za chungwa kama unazikumbuka. Sasa hizi wameenda kuweka kwenye jezi zao. Ile rangi ya njano moja wametoa. Sasa hizi huwa umeona yule bwana anatumia, unajua engineer mchawi sana na JSM yake. Hakuna mshabiki wala mwanachama hata kiongozi anayeongea. Sasa hizi watu wote mimi nashangaa mpaka viongozi wa Simba wengine walio staff wanakuambia oh, sasa hizi ni kibiashara. Anaendaga anakuambia kibiashara, kibiashara. Wewe kwenye jezi nembo mpaka Yanga imeharibiwa jezi, nembo ya Yanga ina rangi nyeupe. Hapo unasema biashara. Wewe leo nembo ya Simba uweke kijani, utaeleweka?
Au njano.
Gani hapo kwenye wewe kuna utani gani? Wewe Yanga mpaka kwenye jezi yao wameweka 5. Umeelewa? Biashara hiyo. Sisi Simba tumempiga mtu Horoya goli 7. Mwaka jana hapa mwaka huu tumempiga mtu 6. Umeona kwenye jezi ya klabu bingwa inawekwa 6 au 7. Ule ni utoto. Yaani timu ndogo ukimfunga timu kubwa lazima ufanye mambo kama yale. Yaani Simba tushapiga goli 7, tushapiga goli 6. Huyo Yanga yenyewe 2001 tushampiga goli 5. Tumetengeneza jezi na 5 sisi. Kwa hiyo ile sio kama ni kudesign mambo yale ya jezi ya rangi, ni kibiashara. Yanga mwakani anaenda kuingia mkataba na Toyota. Toyota jezi ya nembo yake ina nyekundu. Kwa hiyo Yanga utakuja kuiona Toyota huku nyuma kuna baka jekundu, na kama uamini subiri msimu wa mwakani utakuja kuniambia mimi. Hizo nakupa za ndani ndugu yangu. Kaa nazo.
Bwana nashukuru sana.
Asante. Tutaonana.